Ondoka leo kwenda Misri kwa ajili ya mchezo wa raundi ya tatu hatua ya makundi CAF dhidi ya mabingwa kihistoria Al Ahly.
Haijapoteza pointi 3 lakini imepoteza pointi 2. Kwa hiyo kundi letu bado liko wazi na kundi letu ni gumu. Kwa hiyo
Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera adai wachezaji wengi wanatoa sababu za uongo pale wanapochoka kufanya mazoezi.
Kuna mtu anaweza kudanganya meme mtu anakufa asema mkuu wake na mamangu alikufa. Aloke ni uongo.
Mbeya City yajichimbia Morogoro kujiandaa na mchezo wake wa TPL dhidi ya Ruvu Shooting Ijumaa hii.
Katika mechi za nje sio mechi rahisi, lakini tutajitolea kadri ya uwezo wetu kuweza kupata matokeo mazuri.
Bila shaka uko vyema na huu ni wakati sahihi wa kuungana nami Fatma Abdallah Chikawe katika habari zetu za kimichezo mshike mshike viwanjani. Tuanzie na kuwatazama wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya Afrika, Simba Sports Club ambao wameondoka hii leo kuelekea Misri kwa ajili ya mchezo wao wa Ligi ya Mabingwa Afrika, ukiwa ni mchezo wa raundi ya tatu hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly wenyeji wao katika uwanja wa Borg El Arab. Philip Cyprian anakuja na taarifa iliyoandaliwa naye Thabit Zakaria.
Ni majira ya saa 9 alasiri, mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club wanawasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Mkuu wa msafara ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Crescentius Magori, ambaye aliongoza timu hiyo mwaka 2003 wakati Simba ikiitoa Zamalek huko Misri, anasema maandalizi ya safari hii sio makubwa kama safari ile, lakini ana matumaini mafunzo ambayo mwalimu amewapa wachezaji wake yanatosha kuwapatia matokeo mazuri.
Mimi naamini hapa tuna wachezaji wazoefu sana pengine kuliko wakati ule, lakini wakati ule kulikuwa na muda mrefu wa kujiandaa. Hatukuwa na mechi mfululizo kwa sababu Champions League wakati huo ilikuwa inachezwa mwaka kwa mwaka. Mwaka huu ni tofauti sana, hakuna muda kwa sababu mashindano yameanza Disemba, lakini bingwa lazima patikane mwanzoni mwa Juni. Kwa hiyo mechi ziko karibu karibu sana ukichanganya na ligi. Hapakuwa na muda wa maandalizi kama wakati ule ambapo tulikaa kama wiki moja kule Muscat ambao ni Warabuni, na hali ya hewa na aina ya viwanja vilikuwa vinafanana. Lakini yote kwa yote, mazingira hayo hayo ya Ahly walionayo ndio Simba walionayo. Tutapambana kuweza kuona kile kitaendelea.
Hapo jana kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera kupitia mshike mshike viwanjani aliwapa ushauri Simba kuwaandaa wachezaji kisaikolojia, ushauri ambao umelifikia benchi la ufundi kama anavyoelezea Magori.
Hapana, mwalimu pia amefanya maongezi marefu sana na wachezaji na sisi wenyewe, mimi mwenyewe nimeongea nao, na leo tulikuwa na kikao na wajumbe wa bodi. Tumeongea na wachezaji kwa muda kwa kweli. Tumeongea nao vizuri sana na wameelewa jukumu lao na wakabili kwa mechi inayokuja. Mimi naamini watapambana kuweza kuiwakilisha Tanzania na kuwapa raha wana Simba na Watanzania wote kwa ujumla.
Kuna ahadi yote mmewapa labda?
Ahadi iko kwenye programu ya mechi zote, sio mechi hii tu, mechi zote za Champions League kuanzia mechi za mwanzo mpaka hii, kila mchezaji anajua atapata kiasi gani, na siwezi kuhitaji hadharani manake ni kubwa na ambayo italeta usumbufu kwa wachezaji wetu.
Naye nahodha wa Simba John Bocco ambaye hakuongozana na kikosi hiko wakati timu ilipokwenda Kongo kutokana na majeraha, safari hii amepona na yupo kwenye msafara, ambapo anasema licha ya kupoteza mchezo wa Kongo lakini nafasi bado anayo kutokana na kutoachwa mbali na vinara hao kwenye msimamo wa kundi.
Tulipoteza mechi ile, sio sisi wa kwanza kupoteza katika kundi. Ukiangalia katika kundi letu timu isiyopoteza ni moja tu, na haijapoteza pointi 3 lakini imepoteza pointi 2. Kwa hiyo kundi letu bado liko wazi na kundi letu ni gumu. Kwa hiyo yoyote anafungika na popote anafungika. Kwa hiyo ile tuliteleza, naamini tumejipanga vizuri kwa mchezo huu tuweze kwenda kufanya vizuri.
Katika hatua nyingine, kiungo wa klabu hiyo Haruna Niyonzima ambaye wiki iliyopita alitajwa katika orodha ya wachezaji waliotoroka kambini na kwenda kwenye starehe, amesema habari hiyo haikuripotiwa kiusahihi, kwani kilichotokea sio kile ambacho watu wamesikia.
Of course kuna baadhi ya wachezaji tulitoka, lakini hatukutoka kama watu walivyojua au labda watu walivyosikia hiyo story, kwa sababu pia kuna baadhi ambao waliomba ruhusa na vitu kama hivyo, lakini watu wametafsiri tofauti, naweza kusema hivyo, ila sisi kama wachezaji tunajua hakuna kitu cha hatari kilichotokea.
Lakini mlionekana kwenye video mkiwa katika mazingira ambayo sio rafiki kwa mwanamichezo.
Hatujaonekana, labda kama video nayo wewe, lakini mimi sijaiona.
Kwa maana kwamba wewe hujaonekana, lakini wao wameonekana na video zingine nyingi zimeonekana ambapo mlikuwa wote.
Unajua ile video ya Wawa, mimi sio kwamba namtetea, lakini ile video ya Wawa ilikuwa ni ya muda, sio ya siku hiyo. Isipokuwa unajua sisi binadamu tatizo kidogo likitokea watu wanaleta na vitu vingine ambavyo.
Na kabla ya kuanza safari mapema hii leo, kikosi hicho kilifanya mazoezi katika uwanja wa Boko Veteran kuendelea kujiweka fiti kwa kabili wapinzani wao Al Ahly ambao wana historia pana na rekodi ya kipekee kwenye mashindano haya. Gift Macha alikuwepo uwanjani hapo na hii ni taarifa yake.
Akizungumza baada ya mazoezi yaliyofanyika Jumanne hii asubuhi kwenye uwanja wa Boko Veterani ulioko Boko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema timu yao imelazimika kuondoka mapema ili kuzoea hali ya hewa ya baridi nchini Misri. Kocha huyo amesisitiza kuwa watafanya maandalizi makubwa ya mchezo huo nchini humo, lakini analazimika kubadili baadhi ya mbinu ili kupata matokeo mazuri dhidi ya washindi hao wa pili wa kombe la shirikisho Afrika mwaka jana.
So we will have 3 days there for
Tutakuwa na siku 3 nchini Misri ili wachezaji wazoe hali ya hewa, maana unafahamu kule ni baridi kuliko hapa. Hivyo tutakuwa na programu nzuri ya mazoezi, lakini muhimu zaidi ni wachezaji kuzoea hali ya hewa, kwa sababu muda mwingine sio rahisi kwa wachezaji wa Afrika kucheza kwenye baridi. Tutabadili mbinu kwa sababu baadhi ya wachezaji wapo na pia kwa sababu Al Ahly ni timu tofauti na Vita, na unajua unapocheza nyumbani tunahitaji kucheza aina yetu ya mchezo na kwa kasi yetu, ila tunapokwenda kucheza dhidi ya timu bora Afrika katika kipindi cha miaka 10 iliyopita inabidi tuwe tofauti kidogo.
in Africa the last 10 years, you need to have a little bit prudence.
Kwa upande wake, kinara wa mabao wa Simba katika ligi ya mabingwa Meddie Kagere amesema wakishirikiana kama timu na kucheza kwa juhudi wanaweza kupata matokeo mazuri licha ya kwamba timu yao ipewe nafasi kubwa ya kufanya vizuri.
Yeah, football is different. Everything is possible.
Mpira wa miguu uko tofauti, kila kitu kinawezekana.
We might lose there, then we
Tunaweza kuwa tumepoteza kule lakini tukapata pointi kwenye mchezo huu. Unajua mpira wa miguu uko tofauti. Kile usichokitarajia ndicho kinachotokea. Hivyo unahitaji tu kuwa mvumilivu, kufanya kazi kwa bidii na kujiamini. Vitu vingine vyote vinakuwa automatiki. Ni mchezo ambao tunahitaji kucheza kwa nguvu zote tulizonazo.
game that we have to
Tunahitaji kuwa wamoja kama timu, namaanisha kwamba tunahitaji kucheza kitimu ili kushinda. Ni mchezo wa ugenini. Hatuhitaji kuchezea mchezo wa wazi kwa timu kama hii. Ni timu ambayo imekuwa bingwa kila wakati. Mara ya mwisho walifika fainali. Hivyo tunahitaji kuweka akili zetu sawa na kuwa tayari.
time every time. Last time they were finalists, so we have to set our minds and be ready.
Simba inakwenda kucheza na Al Ahly ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo uliopita kwa mabao 5-0 dhidi ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo sasa mabingwa wa Tanzania wanahitaji kupata alama 7 katika michezo minne hatua makundi iliyosalia ili kutinga hatua ya robo fainali. Gift Macha, Azam Sports, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, kati ya wachezaji wanne waliokuwa wakifanya majaribio katika kikosi cha Simba ni mmoja tu kati yao, Sadney, mshambuliaji raia wa Namibia ndiye ambaye anaweza kusajiliwa baada ya kocha Patrick Aussems yeye kukiri kwamba ameridhishwa na uwezo wake.
I think that the player who made the best impression was Sadney, the Namibian striker.
Nadhani mchezaji aliyefanya vizuri ni Sadin, yule striker Mnamibia. Nadhani yule ni aina ya wachezaji ambao ninawahitaji katika timu kwa sababu hatuna.
That's the profile of player I would like to have in the team because we don't have that.
Kwa mashabiki wa Simba kutokea huko mkoani Songwe, wenyewe wamemuomba kocha huyo Patrick Aussems kupanga kikosi bora ambacho kitawapa ushindi dhidi ya Al Ahly.
Nimekutana na mashabiki wa timu ya Simba kwa hapa mkoa wa Songwe ili tuweze kufahamu mawili matatu dhidi ya mchezo unaotarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi kati ya timu ya Simba ya hapa kwetu Tanzania pamoja na timu ya Al Ahly ya kule nchini Misri.
Katika huu mchezo ambao tunaotegemea unaokuja kwa hii Jumamosi hii hapa, kidogo labda kwamba kocha atakuwa ameshafanya vizuri, kwa sababu kuna mapungufu ambayo alikuwa ameshafanya mara ya kwanza, na tulikuwa tumeshalaumu Watanzania tulio wengi sana, tukupenda kile kitendo kilichopendeza makosa aliyopitia nyuma. Kwa hiyo ngoja tutategemea labda kwamba kama kuna mazuri yatakayotendeka tutaangalia.
Simba imeenda kule Misri, tunaenda kupata ushindi, isipokuwa kocha ajitahidi sana kuangalia beki yake, beki yake inakatika sana, lakini wajitahidi na golikipa vile vile, na yeye ajitahidi sana kuwa mwangalifu, anafungwa magoli ya kizembe sana.
Hata kama tutapata ushindi basi tupate hata sare ili tuendelee na mashindano. Na tulikuwa tunaomba viongozi wajaribu kumshauri kocha angalau awe na msaidizi, kwa sababu akishakuwa na msaidizi angalau mzawa inaweza ikasaidia hata timu kwenda vizuri.
Kwa hiyo tunategemea timu yetu kwamba watutoe kimasomaso kule, tusipate aibu tena ya kupigwa magoli mengi.
Tugeukie kikosi cha Yanga. Hapo jana katika kipindi hiki tulifanya mazungumzo na kocha mkuu wake Mwinyi Zahera. Pamoja na mambo mengine, amezungumza masuala kadhaa yanayohusu timu hiyo. Miongoni mwa mambo hayo ni nidhamu, ambapo ameamua kuwa mkweli kwa kuthibitisha katika kipindi ambacho yeye yuko Yanga amegundua wachezaji wengi wanatoa sababu za uongo ambazo pengine wanapokuwa wamechoka kufanya mazoezi, lakini pia na wengine wanasema kama vile hawataki ama hawapendi kuumizwa.
Kuna wachezaji wenye wasemake uongo ni wachache, na kuna wachezaji wengi wanadanganya sana. Na kama nasema kudanganya, haina kudanganya kusema kama anadanganya kwa vibaya, anadanganya kwa advantage yake. Sasa vile akose mazoezi apumzike. Kuna mtu anaweza kudanganya meme mtu anakufa asema mkuu wake na mamangu alikufa, aloke ni uongo. Kuna mtu anaweza kudanganya asema nani hawa anaingia kwa hospitali na mtoto wa nani iko hospitali, kumbe ni uongo. Unaona, ile njoo iko inanishangaza sana. Ya pili, kweli wachezaji hawapende kazi sana, kazi ya nguvu. Kazi ya nguvu ni mazoezi ya nguvu, mazoezi ya nguvu sana hawazoee. Na ile na mimi naisha waelewa mazoezi nafanya nguvu, najua tena hii itawa nani, napunguza kwa najua juu ukaendelea kuendelesha nguvu nguvu, wataingia mwili mambo ya uongo. Utasikia nasikia kichome, utasikia coach niko hapa nani hivi, au ni uongo. Sasa wewe ulikuwa unasikia nyama ina hivi hivi, kesho unakuya unaanza kukimbia tena sana, sasa sungura. Donc unaona kama ilikuwa tu apumzike kusudi asifanye ile manani. Njoo ile hawana nani ile sana ya professionalism.
Huyo ndiye Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Yanga. Mashabiki wa timu ya Mbao FC ya Mwanza mapema mchana wa leo wamepokea timu yao kwa mtindo wa aina yake baada ya kumaliza nafasi ya 4 kwenye michuano ya Super Cup, ikitoa pia ama ikifanikiwa kumtoa bingwa mtetezi Gor Mahia. Undani wa taarifa hiyo na Innocent Alois.
Ilikuwa ni shamra shamra katikati ya jiji la Mwanza, mashabiki na wapenzi wa soka walipojitokeza kuilaki timu yao ya Mbao kuipongeza kwa kushika nafasi ya 4 kwenye michuano ya ujirani mwema iliyomalizika jijini Dar es Salaam.
Sisi kama viongozi wa chama cha mpira miguu wilaya ya Ilemela tunatoa pongezi nyingi sana kwako.
Salamu tumezituma na pia tuko tunaomba salamu zingine ikiwezekana watupe Kagame Cup. Tunaamini wakitupa kule, wakijaribu wamekwisha.
Hatua hii ni kama surprise kwa wachezaji na viongozi ambao hawakuacha kumpongeza mlinda mlango Metacha Mnata kwa kuibuka golikipa bora katika ligi hiyo.
Nadhani tunashukuru hata kwa mapokezi tuliyoyapata tukutegemea.
Nampongeza golikipa mwenzangu kwa kufanya vizuri kwenye mashindano, ametujengea pia heshima kwa sisi magolikipa.
Nashukuru wachezaji wenzangu, kocha ndio alitufundisha tukaenda kufanya pale uwanjani tukawa hivi bora.
Aidha, ili kikosi kiendelee kufanya vyema, kocha Ali Bushiri anasisitiza umoja na mshikamano.
Mipango yangu binafsi ni kuhakikisha kwamba Mbao FC inakuwa moja ya timu tishio katika Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Na hiyo kitu huu ushirikiano mliouonyesha leo hapa, naomba uendelee.
Mashindano hayo ya ujirani mwema yaliyoshirikisha timu 8 kutoka Tanzania na Kenya, timu ya Kariobangi Sharks ya nchini Kenya ikibuka kidedea na kutoa kombe kwa mwaka huu. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Ndio raha ya wananchi kuipokea timu ya Mbeya City yenyewe iko mkoani Morogoro, imefika leo ikitokea huko Kigoma kwa ajili ya kucheza michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo kwa Morogoro wao wameamua kuweka kambi kujiandaa na mechi yao ijayo, lakini Mbeya City imeweka kambi hiyo kujiwinda na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Robert Mayungu na maelezo ya kina.
Ni timu ya Mbeya City ambayo yuko katika uwanja huu wa Jamhuri Morogoro, ambapo wanafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPL, ambapo watacheza siku ya tarehe 1 mwezi wa pili na timu ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Mabatini. Nimezungumza na kocha pamoja na mchezaji kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo.
Kwanza nishukuru tumefika salama safari yetu ya kutokea Kigoma ambako tulienda kucheza mchezo wetu wa Federation. Sasa tupo hapa Morogoro tunaendelea na mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya mchezo wetu wa Ruvu Shooting ambao utafanyika siku ya Ijumaa. Na kikosi chote kiko kamili, hatuna majeruhi, watu wote tunaona wako mazoezini. Mimi ninachosema kwamba ni watupe ushirikiano, watuombee dua kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata matokeo mazuri. Katika mechi za nje sio mechi rahisi, lakini tutajitolea kadri ya uwezo wetu kuweza kupata matokeo mazuri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri safari ndefu sana. Tumeanzia Mwanza, tumepoteza mchezo ugenini. Ligi ni ngumu ukiwa ugenini. Tumeenda FA, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3, tumefuzu na tutaendelea kupambana. Kuhusu mchezo wa Ruvu Shooting ni mechi ngumu, bado tupo ugenini na safari bado ni ndefu, lakini kama wachezaji ndio ligi yetu na tutaendelea kupambana. Naamini tutashinda kwa sababu ligi ya msimu huu ni nzuri kwa sababu haina nyumbani wala ugenini. Na sisi wenyewe wachezaji kwa ujumla tuko fresh, tumejipanga na tutahakikisha tunashinda kwa sababu tumedrop nafasi sio nzuri tulipo kwenye ligi, na ukizingatia tumeconsist kwenye nafasi ya 5 na ya 4 muda mrefu, lakini sasa hivi tuko nafasi ya 11 ambayo ni mbaya zaidi na ni raundi ya pili. Na nawaahidi mashabiki, watu wa Morogoro, wa Mbeya, tutashinda kwa sababu tumejipanga.
Wengi wanajua kwamba mchezaji Eliud Ambokile ambaye alikuwa akiongoza kwa ufungaji katika timu hii bado hajajiunga na timu yake ya Mbeya City baada ya kutoka katika kufanya majaribio kwa ajili ya kusajiliwa na timu zingine ambazo zilipendezwa na uchezaji wake. Kutoka katika dimba hili la uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro, Robert Mayungu, Azam Sports.
Mashabiki wa mchezo wa soka mkoa wa Morogoro wametoa pongezi kwa kituo cha televisheni cha Azam TV kwa kuonyesha michuano ya kombe la FA ya England kwa gharama nafuu na wameweza kushuhudia michezo mingi zaidi. Kutoka mkoani Morogoro, mwanamichezo wetu Robert Mayungu ametembelea kijiwe maarufu ambacho kinajulikana kwa jina la Top Corner na kuzungumza na mashabiki hao.
Mimi naipongeza sana Azam TV na hasa kwa upande wa sports. Mimi sasa hivi nasema ni ndio TV bora, hata ung'avu, uonekano wake. Sisi wana michezo, wapenda soka, tumekuwa tupenda sana kuangalia Azam TV kwa sababu Azam TV inatupa mambo mazuri. Mimi ninasema kwamba hata kombe la FA lile ambalo liko Uingereza sasa hivi, sisi tunatakiwa kama Watanzania tujifunze mambo mengi sana kupitia FA ya Uingereza.
Ukiangalia huduma za Azam tunazopata, vifurushi vyao, bei rahisi nini, ni michuano mizuri ambayo tunapenda kuifuatilia. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja na fursa kubwa sana tumeipata kupitia Azam TV. Na nikizungumzia michezo yenyewe ya FA, yani ni michuano ambayo kwa mfano ya msimu huu ambayo Azam wanatuonyeshea ni michuano ambayo imekuwa na ushindani mkubwa sana. Ukiangalia timu 13 za ligi kuu zimetolewa, zimebaki timu 7. Ina maana ni michuano ambayo timu ambazo zipo ligi ya chini championship zimeleta upinzani mkubwa sana kwa timu zilizopo ligi kuu.
Kwa kweli tumeona FA katika Azam, tumeona mabadiliko makubwa, haki ya waamuzi, ushirikina mbali, na watu wanatoa matokeo kulingana na maandalizi. Na tutegemee Chelsea pamoja na Manchester United. Naamini Manchester United watashinda kwa kishindo kikubwa kama tumemchapa Arsenal nyumbani kwake, kipigo cha Mtakatifu Petero, na naamini tutakwenda kuwachakaza Chelsea. Wasubiri kipigo kitakatifu, kipigo cha shikamoo baba, shikamoo mama.
Ni ya mashabiki hayo. Mshambuliaji raia wa Tanzania Yahya Zaidi leo amefunga bao lake la kwanza katika ushindi wa 2-0 wa klabu yake mpya ya Ismailia nchini Misri tangu ajiunge nayo Januari 7 mwaka huu. Zaidi amefunga bao hilo wakati wa mechi ya kirafiki dhidi ya Fakusi iliyochezwa majira saa 8 mchana, ikiwa ni siku moja tu tangu aitumikie timu hiyo kwenye mechi rasmi ya kimashindano. Taarifa ifuatayo inaarifu kwa kina.
Nia ya Tanzania kuwa na wachezaji wengi wanaocheza ligi mbalimbali duniani imeanza kutimia kwa kiasi baada ya kuwepo na mwendelezo wa baadhi ya wachezaji kusajiliwa na klabu zinazoshiriki ligi kuu soka nchini Misri, Zambia na hata Afrika Kusini. Yahya Zaidi ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania walioanza mwaka 2019 katika makazi mapya na changamoto ya soka la kiushindani nje ya mipaka ya taifa hili baada ya kuingia mkataba wa miaka 3 na Ismailia ambayo siku chache zilizopita ilikuwa ni miongoni mwa timu zinazoshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika kabla ya shirikisho la soka Afrika CAF kuishushia rungu la adhabu. Nyota huyo wa zamani wa Azam FC alilazimika kusubiri karibia majuma mawili kumshawishi kocha mkuu Cedomir Janevski, raia wa Macedonia, kabla ya Januari 24 kuanza benchi wakati Ismailia ikiifunga Petrojet, timu ya nahodha msaidizi wa Taifa Stars Himid Mao Mkami, bao 1-0 jijini Cairo. Jumatatu hii kwenye uwanja wa nyumbani wa Ismailia, Yahya Zaidi aliingia kunako dakika ya 78 akitokea benchi na kuisaidia timu yake kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Al Ittihad maarufu kama Alexandria. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Zaidi na wenzake wawili walichukuliwa na maofisa wa kitengo cha kudhibiti matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni nchini Misri kwa ajili ya kufanyiwa vipimo kadha kuona kama kuna vimelea vya matumizi ya dawa haramu. Huo ni utaratibu wa kawaida kwa kitengo hicho kuchagua wachezaji kadha kutoka timu zote zilizoshiriki mechi husika na kuwafanyia vipimo na daktari aliyeteuliwa kusimamia mchezo huo. Na endapo mchezaji yeyote atakataa kutekeleza agizo hilo, atakumbana na rungu la adhabu ikiwemo kufungiwa. Ismailia itashuka tena dimbani Alhamis ya Februari 7 mwaka huu kuikabili Misri Lal Makasa katika mechi ya ligi kuu soka nchini Misri msimu wa mwaka 2018-2019.
Uongozi wa chama cha soka mkoa wa Simiyu Sifa umelalamikiwa kwa kuibeba timu ya Bariadi United katika ligi daraja la tatu ambayo inaendelea kurindima mkoani humo. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Ikiwa ligi ipo katika hatua ya kusaka timu sita zitakazoingia mzunguko wa pili, mchezo wa Bariadi United dhidi ya Wembe FC umekamilika kwa Wembe kupata kichapo cha goli 2-1, huku wakitoa malalamiko kwa uongozi wa Sifa na waamuzi kutowatendea haki.
Mpaka jana wakati Bariadi wakiwa mazoezini walikuwa wanapewa maelekezo kwamba ilikuwa tukiwafunga Bariadi walitakiwa kufanya fujo mechi ishe, alafu wakate rufaa. Lakini vile vile tumepokea barua kutoka kwa Bariadi FC na kuja Wembe FC, barua ambayo haina muhuri, barua ya kihuni kwamba kuna baadhi ya wachezaji haturuhusiwi sisi kuwatumia. Unaona? Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo walikuwa wameshatengenezewa wachezaji wetu wa Wembe kisaikolojia, kuwatoa kwenye nini? Kwenye mudi ya mchezo.
Sheria 17 wafuati, wanapata hela ndogo ndogo, hizi ndio zinaharibu mchezo. Umeona hapa faulu wachezewa hapo moja penalty hapo, lakini refa anafunika, lakini za kwa wanaweka kati. Sasa huo mpira mpaka lini unaweza kuendelea hivyo?
Kwanza kabisa inaonekana timu ya Bariadi United ni timu ambayo imepangwa kuwa bingwa msimu huu. Kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinajionyesha hapo. Kwa mfano goli la pili wamefungwa baada ya wachezaji kuwa wanashangaa trekta. Trekta linakuja kukata nyasi wakati mchezo unaendelea. Haijawahi kutokea duniani kote tunaangalia mpira. Trekta linakujeje wakati mpira unaendelea afu linakaa nyuma ya goli, goli la pinzani. Mpira pale pale umepigwa, golikipa anashangaa trekta, goli linaingia.
Azam Sports imeutafuta uongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Simiyu.
Na timu hizi zote ambazo zimecheza leo zimeshafuzu tayari kuingia raundi ya pili. Kusema kwamba tumepanga matokeo, la hasha, hatuwezi kupanga matokeo. Yaani sio hoja kusema kwamba trekta tumeleta wakati wa mechi, tumeomba leo na wakatuambia wataleta saa 10, tuambia saa 10 kuna mechi. Baada ya mechi wakasema kwamba itaisha saa 12. Kwa mechi imechelewa kuanza, imeanza saa 10:30, imeisha saa 12:30. Kwa hiyo hiyo sio hoja.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Usikose kuungana nasi tena kesho katika Mshike Mshike Viwanjani. Asante, usiku mwema.